Sawa.
Mishe zikoje bwana?
Harakati vipi?
Ah, fresh kabisa.
Mbona pamepoa sana leo mwanangu hapa?
Ah, mwanangu hapo tumepitana pitana hauna nimeenda kwao magetoni mwanangu chamana na tumbaki wawili tunasikilizia tu hapa genge limepoa kweli.
Na mwanangu mimi leo nina kitu sana nataka nikwambie, nataka niulize, ile toka tulijadili hapa pamoja.
Eh. Lete habari kijana.
Swali liko vipi? Dada wa babu mimi namuitaje? Dada yake babu, yaani shangazi yake mjomba namuitaje?
Mishe zikoje? Yaani dada yako ana babu yake.
Kama kawa. Babu ana dada yake, mnamuitaje?
Toko na vichekesho vyao.
Sio jamaa yako huyo, kwa sababu utamuita vipi?
Kidogo mara kwanza kaikosa, mara pili kapita nayo bana.
Kwa hapo kama mimi bwana mimi wewe nitamwita bibi.
Sasa bibi unamuitaje bibi babu huyu?
Huwezi kumuita bibi kwa sababu kuna
Bibi mke wa babu yako.
Sasa ngoja.
Na yule babu sio mkewe, unamwitaje bibi?
Eh?
mio jangu ipoje? Dada wa babu yako huyo sio, kwa sababu vitu vingine tuvionekane tu, huwezi kuvikuta. Yaani dada wa babu yako kama umjui, mimi siwezi kukuta, maana yake simjui, sio jamaa yangu.
Ukisema hivyo unakosea, sababu za zamani walikuwa wanakaa mpaka miaka wanafikiana wao wote wanakutana.
Na ndio maana ikapatikana jina la kuita
Kwa sasa hivi mwanake unasema kubaki kama zamani ile hiyo kama kitu kama hiko. Hapo mta bibi yako.
Kwa hiyo sio bibi na wewe bibi unamuitaje? Kwa mfano sasa nikutoe mfano, sikiliza. Kwa mfano.
Aha.
Yuko amekaa mke wa babu yako, amekaa dada wa babu yako. Unamuita bibi anainuka wapi pale?
Hapo ukiita bibi, kwa wote time kwa sababu wote wale kwa mlio wanafanana fanana.
Eh.
Na kwa nini kwa uhitaji lazima hapo kwa
Ila kwa haraka.
Dada wa babu yangu
Atataka kuinuka atamuita bibi. Kwa basi ndo mke wa babu. Anainuka nani pale? Dada wa babu anainuka mke wa babu.
hapo ndo mke wa babu.
Ndo bibi.
Ndio bibi. Huyo mimi sio shebi, sio jamaa yangu, kwa sababu hata kuoa kwa
Kwa hiyo bibi.
Ah ah.
naoa.
Mbona kivipi?
Ah, una bibi yako huyo.
Ndio bibi yako.
Ana bibi yake.
Huyo sio jamaa yangu.
Ah, uko na bibi yako.
Sio jamaa yangu.